Kutoka pale nchini Algeria, ambayo hii leo rasmi imemwajiri kocha raia wa Tunisia Nabil Maaloul kuweza kukinoa kikosi hicho. Na Maaloul amesaini kandarasi ya miaka miwili na miamba hao wa nchini Algeria. Lakini pia kwa haraka haraka amewahi kufundisha Esperance de Tunis, lakini pia amewahi kufundisha Club Africain mara mbili mfululizo, amefundisha timu ya Tunisia, amefundisha Kuwait, akarejea tena Esperance de Tunis, ametokea Kuwait, ndo hii leo tumeona ametambulishwa na kikosi cha USM Alger ya pale nchini Algeria.
Maaloul sio jina geni sana kwa watu ambao wameuishi mpira wa miguu sana sana mpira wa Kiafrika. Huyu ni raia pia wa Algeria, lakini anaenda kufanya kazi nyumbani kwao, kwa maana USM Alger ni timu ambayo inapatikana Algeria. Sasa nini ambacho wamekiona kutoka kwa Maaloul, kwa sababu ni moja kati ya ma legends kwenye mpira ama ni moja kati ya icons kwenye mpira wa Algeria. Huwezi kutaja ma icons watano wa mpira wa Kialgeria uache kulitaja jina la Nabil Maaloul kutokana na ubora ambao amekuwa akiuonyesha akiwa mchezaji, kwa sababu alisha kucheza Hannover 96. Hii Hannover 96 ni ya Bundesliga, kwa maana Ujerumani. Kwa hiyo ni moja kati ya kipindi anacheza yeye alikuwa ni kiungo. Sasa just imagine kutoka kwenye eneo la kiungo, na unajua wachezaji ambao wakitoka kwenye eneo la kiungo akiwa makocha, namna ambavyo wanakuwa na utofauti. Mwangalie mtu kama Pep Guardiola. Sasa tunarejea kwa Nabil Maaloul, kile ambacho kwa nini USM Alger wameweza kumappoint kutokana na performance mbaya ambayo walikuwa nayo USM Alger kwa msimu uliopita. Walishindwa kufika hatua za mbali zaidi kama ambavyo walifanya kwenye michuano iliyopita, kwa maana kushika mpaka nafasi ya, I mean, kuchukua ubingwa wa Confederation Cup wakicheza dhidi ya Young Africa, lakini pia kwenye ligi wamemaliza nafasi ya 4. Hii ikawapelekea viongozi wa USM Alger kuona ipo haja ya kumuondosha aliyekuwa coach na kumwajiri kocha mpya. Lakini baada ya kumwajiri alianza kutembelea viwanja vya mazoezi na uwanja wa mechi. Nini dhamira ya kufanya hivyo? Hii inatupa picha kwamba wenzetu mara nyingi anavyopewa jukumu lazima atengenezewe mazingira ya kujua sehemu ambayo anaenda kufanya kazi iko vipi. Kwa mfano labda Mashujaa wakimtambulisha kocha mpya, kocha mpya anajua ni sehemu gani ambayo atakuwa anafanyia mazoezi timu. Jibu ambao ni hapana. Lakini kwa wenzetu kocha na demand kwenda kufika kwanza eneo la kufanyia mazoezi kabla ya kusign contract. Nifike eneo la kazi, nione hayo mazingira yatakuwa ni rafiki kwa mimi kuendelea kufanya kazi, ndio kitu ambacho ameweza kukifanya. Lakini ubora ambao umeuzungumza ama historia kubwa ambayo yuko nayo ni kuwa head coach wa timu ya taifa ya Tunisia ambayo ilishiriki kombe la dunia mwaka 2018. Lakini falsafa ambayo yuko nayo kocha Nabil Maaloul ni moja kati ya coaches ambao wanapenda pia mpira wa kasi, wanapenda ile possession based football, kitu ambacho kinawafanya USM Alger waone kwamba ndo muda sahihi ama ndo nyakati sahihi ya kwenda kupata kitu kibora, I mean kitu bora kutoka kwa Nabil Maaloul ambaye pia ana experience, ana exposure na ana uwezo wa kuwavusha sehemu ambayo wamekwama msimu uliopita.
Kwenye Formula 1 usiku wa leo kuna nini?
Kwenye Formula 1 majira ya saa 8 tulishuhudia